Kwa mfano,
Mm.
mimi si nimefungiwa.
Mm.
Hebu angalia hao baadhi ya wachambuzi wa michezo.
Mm.
Wanaamka asubuhi ni kumtukana Haji tu, hajakufanyia jambo, hujui, hajawahi kukaa hata hivi kama hivi, hujawahi, unaaminisha ujinga, unamtukana mtu ambaye ana familia na unaharibu reputation yake, kakosea nini? Sasa mimi ninachofurahia watu wa Yanga,
Mm.
sababu mimi sijibu. Wewe ukinisema wanakuja wananchi 1800 wanakuzibua.
Mm. Wana attack massively.
Na sasa washaona hiyo ndio njia ya kukuza majina yao. Kwa sababu akiweka post nyingine yoyote ile, comment zake 4, 6, kapambana pambana 13, 10, wakati mwingine 0.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa wewe nikimtuka na Haji hapa au nikimsema Haji vibaya, zinakuja 600, 500 na nyingi, mind you, katika hizo over 95% zote zinamwatakia.
Mm.
Kwake yeye ni nini? Kwake hiyo haijalishi kwamba anatukana, as long as anaonekana anapata comments. Kwa hiyo kuna watu wengi, na hili ni kundi maalum lililotengenezwa na linalipwa.
Mm.
Sio kwamba limeibuka, linalipwa. Najua linalipwa. Najua kwa sababu wako wengine waliowataka waingize katika payroll yao wamekataa. Lakini hawa wanalipwa kidogo, lakini ndo wanalipwa. Unajua watu wetu ni wengi wanaomba Mungu. Kwa hiyo laki kwake ni nyingi sana.
Mm.
Laki inasogeza maisha siku 3 4. Kwa hiyo vilaki laki hivi posti au wanaomba andika hiki, andika hiki.
Mm. Mm.
Wanapeana na wana group la WhatsApp.
Wanaambiana kabisa leo zamu yake.
Yani wana group la WhatsApp. Wana group la WhatsApp. Kwa sababu kuna mmoja aliundwa akagoma.
Mm.
Nikamwambia wewe huna akili. Hujafanya kazi za kijasusi, ni rafiki yangu lakini huna ujasusi. Ungebaki na ukashiriki kama wenzio kunipiga ili mimi niwe najua. Sasa hivi sasa ameshatoka kwenye group. Kwa hiyo hatujui wanajadili nini. Lakini mwanzo nilikuwa najua mpaka wanachokijadili. Kitu ambacho sio sawa.
Mm. Very unfair.
Nini? Yani unajua katika mpira huo miaka 5 6 mpaka sasa hivi hapa nimepata umaarufu mkubwa
Sana.
ambao kuna mtu yeye tu inamkera hiyo. Sio kama umemkera chochote. Kwa nini huyu? Jamani anateo Mungu. Mimi nilikuwa najifanyia tu kazi zangu kama kawaida, sikusema mimi kazi hii bwana, hapana. Mungu akasema huyu unamnyanyua hivi, huyu unamnyanyua hivi. Sasa kuna mtu anaumia. Kwa nini huyu anakaa Masaki? Mtoto wa Kiswahili.
Mm.
Kwa nini huyu anaendesha gari nzuri? Kwa nini huyu ana mademu wazuri? Kwa nini huyu anavaa vizuri? Kwa hiyo sasa ile hasira unaamka na stress, unaamka maandika tu.
Mm. Mm.
Ukiniona kama kumbe nimepita tuna gari, wewe roho inakukereketa. Sasa maisha hataki hivyo.
Wanasema envy is the new hate. Yani wivu ndo chuki mpya sasa hivi.
Yaani ni kitu ambacho nilishangaa kweli. Yaani dadangu, mtu unawezaje ukaamka ukamtukana mtu bila sababu? Maana angalau kuna sababu imetokea jambo hili. Yaani mtu tunaamka unaenda kumtukana. Unamwita kila mtu ana majina. Hivi kesho na kesho kutwa. Unajua mimi nikwambie kitu. Na wengine nataka kutoka kwenye mpira.
Mm. Mm.
Sio tu kuadhibiwa mimi, lakini inawezekana nikaja kufanya jambo baya kwa mtu. Unajua mtu anayekutukana ambaye humjui, pata picha, mnakutana kwenye korido hivi, klabu au wapi, magedege yashatibuka kichwani, ushapata kesi.
Mm. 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 Kabisa.
Sasa mimi niko vizuri katika 101 diva.
Mm. Mm.
Yaani mimi 101 inafyatua sababu na train,
Mm.
nacheza michezo hii ya nini, nimecheza sana utotoni na nafanya mazoezi. Katikati mimi baina ya mtu Arabu anasema baina wa baina, baina yake na yangu, nafyatua. Nikifyatua sijapelekwa polisi, sijaonekana kweli Haji mkorofi.
Umepelekwa. Unaonekana.
Wala hawataangalia huyu mtu.
The primary source.
Kwa mfano kuna vijana wawili watatu asubuhi wakiamka. Sasa una hebu niambie tutakutana mahali.
Mm.
Na unajua je kutana?
Mm.
Kuna mmoja alinitukana. Siku nimeenda mahali kanifuata. Bwana naomba kuongea. Ah, huyu nani huyu? Nikamwambia tupe mfungulie mlango. Bwana mimi fulani nilikuwa nakutukana sana, nisamehe. Kaomba radhi pale. Mbele dereva wangu kama nimeisha. Ametoka kumbe tu ataka yani si kunitengenezea mazingira.
Baada ya pale siku ya pili kaanza tena mpaka leo every day. Imagine huyu mtu bahati mbaya. Na nimwambia yani wanikwepe tu. Wasisogee katika seko zangu, si kwenye mechi ambazo mimi labda naenda au maklabu yangu au ofisini kwangu. Shekhe nafyatua. Sina dini hiyo. Haiwezekani wewe kila siku. Unajua Diva, nyinyi mnaandikwa vibaya, lakini mnapeana time.
Sana. Mm.
Katika siku zenu mnapeana time, kama unaniandika leo baada ya mwezi. Yaani mtu anaamka asubuhi makala ya kwanza Haji Manara. Hamna jambo lolote. Na hapo ndo nimefungiwa.
Mm.
Hapo ndio nimefungiwa. Hasa fikiria nilipokuwa sijafungiwa. Sasa watu nadhani ni binadamu wa kawaida. Hawa nadhani kwamba eti wewe unaamini kwamba hawa wanafanya tu kwa sababu wananichukia.
Hapana.
Wanalipwa. Huwezi kuwa unamchukia mtu ambaye kwanza mjagombana, huna demu ambaye mimi ana class ya kuwa na mimi, huna chochote ambacho tunakaribiana, wewe unakaa manyengwiza huko, unaelewa, unatumia mpata mpatae. Yaani hatufanani. Sasa unanitukana vipi? Hatujawahi kugombana, hatujawahi kuonana hivi.
Mm.
Yaani unagombana. Kwa hiyo hawa wanalipwa. Wametafuta kikundi fulani cha uchambuzi mimi na sio kwamba wao rafiki zetu kina Edo, sio kina Shafi, wako wachambuzi wengi.
Mm. Mm.
Kina Oscar wanaandika kuna wakati negative kuhusu sisi, kuhusu nini.
Mm.
Lakini unamuona anaandika kuna hoja.
Mm.
Unaipenda au uipende, lakini ana hoja. Lakini haiwezekani wewe every, yani kwa siku kuna mwingine anaandika makala tatu.
Mm.
Sasa wewe alipwe, anapata wapi nguvu hiyo?
Kweli.
Sasa mimi nasema
Na kuna wahariri, na maana mhariri anapitisha vipi something very negative.
unajua no. Ni page zao binafsi.
Oh, the caption.
Wewe yani ile caption zao, she, wewe kuna gazeti unaweza kuruhusu jambo.
Mm.
Hakuna. Na in fact labda unaweza ukaruhusu, na hili linisikitisha, lakini sio sawa kwa sababu niko katika kituo sio niseme shindani, kituo ambacho wote mnafanya jambo moja kuzungumzia sehemu nyingine, lakini it's not fair kuruhusu Diva.
Mm.
Wewe kama binadamu utakuwa na rafiki na utakuwa na watu ambao labda kwa namna moja au nyingine sio marafiki na wakati mwingine ni maadui kabisa.
Mm.
Kuruhusiwa wewe yani kuwapiga au kuwadhalilisha au kuwasema vibaya kila siku watu ambao ushaji expose nao kwamba wao ni maadui ndani ya kituo hiki, dhambi haiwi kwako.
Mm. Ina involve the whole station.
Dhambi inakuwa kwa Nasibu Abdul.
Mm.
Kwa hiyo mimi sitaki kusema mengi, lakini tumwachie.
Mm.
Mimi siku zote naamini unampenda kumwachia Mungu.
Mm.
Napenda kama Nasibu ataruhusu nyinyi mkae kwenye kipindi mseme hata wapinzani wake tu kimziki kila siku, pia atakuwa anakosea.
Aruhusu kabisa.